Nia ya Wajibu ya kuendesha ili kongamano la siku mbili la uwazi na uwajibikaji linatokana na umuhimu wa hii dhana ya uwazi na uwajibikaji katika kuleta makusanyo na matumizi bora zaidi ya fedha za umma kwa ajili ya kuletea watu maendeleo. Na sisi tunafarijika sana taasisi ya Wajibu tunapoona kinachofanyika. Watanzania nafikiri mtakumbuka kwamba ni miezi nafikiri miwili mitatu iliyopita Mheshimiwa Rais wetu alipowajulisha Watanzania kwamba serikali imekopa 1.3 na akaeleza kwa kinaganaga matumizi ya zile pesa. Huu ndio uwazi ambao tunataka kuona katika utendaji kazi wa serikali, kwa sababu pesa za serikali, pesa za mkopo, pesa zinazokusanywa nchini, pesa za msaada, zote zinakuwa ni pesa za wananchi.
Lakini vile vile kwa niaba ya serikali, Mheshimiwa Makamu wa Rais amedhihirisha kwamba serikali siku zote, kwa sababu serikali yetu inasimamia misingi ya uwazi na utawala bora, itaunga mkono juhudi kama hizi za wadau za kuhakikisha kwamba vigezo vyote vya uwazi na uwajibikaji vinazingatiwa kwa dhana moja tu ya kuhakikisha kwamba rasilimali hizi za taifa ambazo baadhi yetu viongozi na mifumo ya serikali tumepewa dhamana ya kusimamia kwa niaba ya wananchi, basi zinasimamiwa vizuri na wananchi wanaona wazi wazi faida ya dhamana hiyo na wanaona maendeleo ya nchi yanawagusa moja kwa moja.
Tafiti ambayo Wajibu ilikushafanya kwenye swala la uwajibikaji na uwazi kwenye upande wa fedha kwa mwaka 2019 mwaka 2020. Katika ile tafiti tumetoa mapendekezo mbalimbali ambayo tunaamini kabisa kwamba hayo mapendekezo serikali ikiweza kuyatekeleza ama kuyatekeleza itasaidia sana kwenye swala la uwajibikaji kwenye upande wa tasnia ya fedha. Ile tafiti imeonyesha wazi kwamba serikali kwa mwaka ule imepata alama ya C+ ambayo ni sawasawa kama 50%. Kwa hiyo bado kuna kazi kubwa kidogo ambayo inatakiwa ifanyike kwa ajili ya kuendeleza swala la uwajibikaji na uwazi kwenye swala la fedha.
Naitwa Askofu Nelson Makori Kisare. Unaweza ukawa na system, unaweza ukawa na taratibu, unaweza ukawa na mifumo mizuri imeandikwa kwenye karatasi, lakini kitu cha kwanza ambacho ni muhimu kwa mwanadamu kwenye mambo ya uwazi na uwajibikaji ni kuwa na hofu ya Mungu moyoni. Inaanzia kwangu na wewe. Kama una hofu ya Mungu moyoni, hata kama kungekuwa na taratibu nzuri na policy nzuri na sheria nzuri zimeandikwa, lakini una hofu ya Mungu moyoni, swala la uwazi na uwajibikaji inaweza kuwa ni ngumu sana. Unapokuwa na uwazi na uwajibikaji kwenye mambo yanayohusu jamii, jamii inaelewa ni kiasi gani serikali yao ambayo inasimama kwa ajili ya rasilimali zote ambazo zimewekwa katika nchi hii kwa niaba yao, hizo rasilimali zinatumikaje? Tunapokusanya kodi, hizo kodi tunazokusanya zinaenda kutumika kwa kazi gani? Wananchi lazima wajue.